Takriban familia 40 zimeachwa bila makao baada ya moto mkubwa kuteketeza nyumba zao katika kitongoji cha Kiamaina mjini Nyahururu usiku wa kuamkia leo. Hiki kilikuwa kisa cha pili kufanyika katika kijiji hicho baada ya nyumba zingine za kukodisha kushika moto na kuteketea mwendo wa alasiri hapo jana na kuziacha familia 18 bila makao. Katika kisa cha usiku, maafisa wa zimamoto walifika mapema na kwa ushirikiano na wenyeji waliuzima moto huo kabla haujaenea zaidi. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika.
Wakati mmoja tulikuwa hapo barabara tunaona moto ikiwaka, lakini hatukujua pahali moto inawaka. Kukuja hapa tukapata vitu zimechomeka zote. Kuangalia, lakini hatukujua pahali moto inatoka.
Tumepata moto ingine imechoma nyumba mingi kabisa. Sana sana nyumba hazikuanguka, lakini vitu, hiyo moto ulienea kwa kasi sana, ukachoma vitu vyote vya nyumba vya hiyo vijana ambao wanaishi hapa pamoja na wamama.
Ningeomba wananchi wakati wanafanya wiring wajaribu sana sana kutafuta watu qualified. Tisi mtu anaona mtu anakuja anamfanyia extension anaigiza wiring huko ndani, ndio inaleta mambo ingine shida.